Ya Mei 12 mwaka wa 2023. Natumaini mzima na buheri wa afya njema, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikualike katika kipindi hiki cha Mlimani Leo asubuhi katika wasasa wa magazeti, na jina naitwa Akrem Kumbata. Kwa siku ya leo na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, bila kusahau gazeti Mwanaspoti katika michezo na burudani. Na moja kwa moja nikianza katika gazeti Mwananchi ukurasa wa mbele, habari kubwa ni mawakili wajitosa wataka uchunguzi, wasema ni tume huru pekee ndio itamaliza sakata la kifo cha nusura, waeleza hatua za kufuatwa. Ofisa wa polisi mstaafu alia na utata. Anasema rais ikimpendeza aunde tume ya watu wachache ambao watakuwa huru, inawezekana ikawa kwa ngazi ya mkoa, wafanye uchunguzi wao ili ipatikane ripoti huru. Ni kauli ya Anna Henga, mkurugenzi wa kituo cha sheria na haki za binadamu LHRC. Lakini ujauzito watajwa rasimu sera ya elimu, habari hiyo katika ukurasa wa 8 katika gazeti Mwananchi. Lakini wahariri Afrika wapaza sauti kupotea Azoli, habari hiyo pia katika ukurasa wa 5 katika gazeti Mwananchi Tanzania. Kishindo cha Tulia urais IPU Tanzania ampitisha kuwania nafasi hiyo, yajua akiwa mwanamke wa kwanza Afrika. Dr. Tax asema natosha, afunguka faida kwa taifa, wadau wa mchambua. Lakini Dr. Stergomena Tax, waziri wa mambo ya nje, amesema katika jitihada zetu za kumnadi mgombea tumeona lazima tukutane na majirani zetu, na ombi letu limepokelewa vizuri na wenzetu ambao wanamfahamu uwezo wake. Habari hiyo pia katika ukurasa wa pili katika gazeti Mwananchi Tanzania. Mambo matatu moto bajeti ya maji ikipitishwa. Huko Dodoma bungeni, bajeti ya Wizara ya Maji ya shilingi bilioni 756.2 kwa mwaka wa fedha 2023/24 imepitishwa na bunge, huku wabunge wakiibua mambo matatu katika bajeti hiyo. Habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti Mwananchi Tanzania. Naweka kando gazeti Mwananchi Tanzania na angazia sasa kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ukurasa wa mbele, habari kubwa ni mpango aitaka TLS ibane mawakili, aagiza taasisi zitumie mihuri ya kielektroniki kukabili vishoka. Habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Watu milioni 700 kutazama filamu ya utalii ya Tanzania. Ikiandikwa hiyo habari katika ukurasa wa pili katika gazeti Habari Leo. Lakini miili wanaume watano yaokotwa mlimani, pia habari hiyo katika ukurasa wa 7. Na Mwinyi atoa agizo ripoti ya CAG, habari hiyo pia katika ukurasa wa 7 katika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na mkulima aomba kushitaki mawaziri ripoti ya CAG, habari hiyo pia katika ukurasa wa 7 katika gazeti hili. Lakini Majaliwa, Tanzania ni salama, diplomasia shwari, habari hiyo katika ukurasa wa 4. Na kikao kizito kujadili migogoro ya ardhi uhifadhi, pia habari hiyo katika ukurasa wa 3 katika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na habari picha inaonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akipokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mwaka wa fedha 2022/23 kutoka kwa CAG Dr. Othman Abbas Ali kwenye hafla iliyofanyika Ikulu mjini Unguja jana. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naweka kando gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na sasa nageukia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ni kashfa nzito, askari poli wadaiwa kuwavua nguo, kuwachoma moto wafugaji, waua mifugo kwa risasi, Majaliwa atoa saa 24. Habari hiyo ikiendelea katika ukurasa wa pili. Lakini posho saa za ziada kurudi kwa watumishi serikalini, pia habari hiyo katika ukurasa wa pili katika gazeti hili. Na Simba yaitangazia ubaya Ruvu Bala, bila shaka kuelekea katika mchezo wa leo hii ambapo wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuondoka katika michuano ya kimataifa, yaani ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na Azam Federation Cup. Basi nguvu zote amezielekeza katika ligi kuu ya Tanzania, ambapo leo hii dhidi ya Ruvu Shooting wanasema kocha Robertinho lazima ahakikishe wanamaliza kwa furaha kuwapatia mashabiki wao. Na bosi Microsoft apongeza jitihada za Rais Samia, habari katika ukurasa wa 8. Na Chadema yafafanua kauli ya Lissu kuhusu maridhiano, pia habari katika ukurasa 19 katika gazeti hili. Aweso, tunayatoa maji ziwani hadi penye uhaba zaidi ya bilioni 756. Anasema moja, kila wilaya kujengewa bwawa la kuvuna maji ya mvua, na mbili, vyanzo vya maji 84 kutangazwa kuwa maeneo tengefu. Lakini tatu, ujenzi wa bwawa la Kidunda na Farukwa kutiliwa mkazo. Habari hiyo pia katika ukurasa wa 3, ukurasa 10, ukurasa wa 4, ukurasa wa 11, ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13 katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini rasmi shitaka la mkulima dhidi ya mawaziri vigogo aliyowataja CAG, habari katika ukurasa wa 3. Na habari picha inaonyesha wanachama baraza la wanawake la Chadema cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bawacha wakiandamana kutoka posta ya zamani hadi ofisi ndogo za bunge jijini Dar es Salaam jana kumshinikiza spika wa bunge kuwaondoa bungeni wabunge 19 wa viti maalum waliofutwa wanachama na chama hicho. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na kando gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, sasa nageukia kwa upande wa gazeti Mwanaspoti, gazeti ambalo wadau wa michezo wanakata kiu ya michezo na burudani. Njia ya fainali hii hapa, Nabi ateta na mastaa aitaka rekodi kibabe, lakini Baka fichua siri, beki Msauzi aingia ubaridi, ikiandikwa hivyo. Lakini Simba Sports Club yaanza na makocha dalali awachana wachezaji atoa maagizo. Habari hiyo katika ukurasa wa mbele katika gazeti Mwanaspoti. Lakini KMCFC Ruvu liwalo na liwe. Bila shaka katika mpiringi za ligi kuu wengine wakiendelea kujinusuru wasishuke daraja, lakini wengine wakiendelea kujiweka katika mazingira mazuri hata kushika nafasi 5 za juu. Na kipa Mlundi atajwa Simba, pia habari hiyo katika ukurasa wa mbele kabisa katika gazeti Mwanaspoti. TPL Simba na Ruvu leo saa 1 usiku Azam Complex kule Chamazi. Basi bila shaka Ruvu Shooting wanacha kuweza kujiuliza kwa Simba leo watapata matokeo. Bila shaka itakuwa ni mechi ngumu kwao, wanakutana na mnyama aliyejeruhiwa katika michuano Confederation. Bila shaka leo hii mchezo utakuwa wa kukata na shoka, utakuwa ni mgumu kwao. Na nikiukia kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo ya burudani, ikionyesha tajiri mpya wa Man United ni huyu akionekana kwa picha, basi huenda basi klabu hiyo ikiuzwa kwa tajiri huyu, basi msimu ujao Manchester United na mashabiki wao wataendelea kufurahi, kwa sababu misimu kibao hawajapata furaha, hata mwaka huu furaha yenyewe imekuwa ni ya kawaida sana. Na kando gazeti Mwanaspoti nageukia kwa upande wa gazeti Nipashe Mwanga Jamii kurasa za nyuma mahususi kwa habari za michezo na burudani. Serikali yaipongeza Yanga Sports Club, Majaliwa waambia wa Tanzania wanaitaka fainali kafu, Nabi achaluka. Lakini Simba yaitangazia ubaya Ruvu na Busquets rasmi kuondoka Baka, habari kurasa 21. Na habari picha, mshambuliaji wa Yanga Steven Aziz Ki akishangilia baada ya kufunga bao la kwanza katika mechi ya nusu fainali ya mashindano ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Marumo Gallants iliyochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam juzi, Yanga ikishinda kwa jumla mabao 2-0. Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison wakipeleka kichapo hicho kwa hao watu kutoka South Africa, bila shaka ni Wazulu, unaweza ukasema hivyo lakini niweke kando gazeti Nipashe Mwanga Jamii, na sasa niangazie kwa upande wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo kurasa za nyuma. Simba Ruvu wasaka heshima, lakini Kajala na mwanawe waja na kipindi maalum. Kajala na mwanawe waja na kipindi maalum. Habari hiyo katika ukurasa 21 katika gazeti hili. Kidunda mkadi kuzichapa Juni 30, habari katika ukurasa 23. Rais Samia asanteni Yanga, ikiandikwa hivyo, Rais Samia asanteni Yanga. Bila shaka mara baada ya hatua moja ikionyesha wanaweza kufika fainali, basi anaendelea kuwapongeza. Nabi hakuna kichwa mechi ya marudiano. Na habari picha, waziri wa utamaduni sana michezo Dr. Pindi Chana kushoto akionyesha fedha zinazotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan wakati akimkabidhi nahodha wa Yanga Bakari Mwamnyeto kulia baada ya mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini uliochezwa Dar es Salaam juzi, ambao Yanga ilishinda jumla magoli 2-0. Katikati ni makamu wa kwanza wa shirikisho la mpira wa miguu Athmani Nyamlani, na ikiwa ni habari picha katika gazeti ni Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naika kando gazeti hili na sasa nageukia kwa upande wa gazeti Mwananchi kurasa za nyuma, habari za michezo, kunani huko, sababu Yanga kupewa nafasi, ikiandikwa hivyo, na Simba Ruvu mtegoni. Habari hiyo pia katika kurasa za nyuma katika gazeti hili ikionyesha mechi tatu zilizobaki kwa kila timu kumaliza msimu. Robertinho amesema mechi hizo tatu ni muhimu kwa Simba. Wanaimani watapata matokeo na kuwafurahisha mashabiki wao, hasa kwa mara baada ya kutofanya vyema katika michuano ya Confederation pamoja na klabu bingwa. Lakini anasema Nasreddine Nabi, kocha wa Yanga, nimefurahishwa na ushindi ingawa hatukucheza vile ninavyotaka. Tumekutana na timu nzuri ambayo imefanya mechi kuwa bora, kiandikwa hivyo katika gazeti hili. Lakini habari picha, mshambuliaji wa Inter Milan Romelu Lukaku kulia akijaribu kuwatoka mabeki wa AC Milan David Calabria wakati wa mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya ligi ya mabingwa Ulaya iliyofanyika kwenye uwanja wa San Siro mjini Milani juzi. Inter iliibuka na ushindi wa mabao 2-0. Hiyo ikiwa ni habari picha katika gazeti Mwananchi Tanzania. Na kufika hapo nahitimisha sasa wa magazeti kwa siku ya leo. Jina langu naitwa Akrem Kumbata. Nikumbushe tu mezani kwangu nilikuwa na gazeti Mwananchi Tanzania, gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Nipashe Mwanga Jamii, bila kusahau gazeti Bwana Sport katika michezo na burudani. Vipunde ni Jahala, nitakuwepo.